Mambo vipi Dar es Salaam? Mambo vipi Tanzania? Bwana wakubwa, heshima zenu, heshima zenu bado nazo. Shikamoni jamani, shikamoni. Na nyinyi washikaji makamu ya Junior. Mambo vipi? Habari za Dar es Salaam? Bwana, najua mlinimisi kidogo. Sasa hapa katikati hapa kila mmoja anaelewa kwamba tulipata matatizo kidogo, dunia iliumba kidogo na masuala ya corona haya. Sasa Junior ngasema huko niliko huku ndege kwenda kwetu Tanzania shida. Acha nikae kae kwanza mambo yakae vizuri. Sasa unajua bwana, kizuri kula na ndugu yako na zawadi kwa ajili ya washikaji ambao wao ndo wanasababisha mimi naendelea kuvimba kama hivi. Na vimba na yeye sasa unaweza ukavimba kwanza wewe rafiki yako vipi? Na mimi Junior waga napenda marafiki ambao wanajielewa. Sasa leo mji umekuwa wa moto sana siku hizi. Nikasema hapana, kwa kuwa nimerudi kuna watu nimewamisi, kuna washikaji zangu nimewamisi, lakini unajua bwana, kama ndo umetoka safari hivi alafu unajua bongo kila siku unatua tu unakuwa kama Junior hapa, unatamani kuona baadhi ya watu, makundi, unatua tu bongo. Nikatamani la kupiga piga macho. Lakini nianze kutazama wapi hapa? Kicheki kulia huku. WCB hawa. Washikaji zetu, washikaji wangu kabisa, washikaji wa Junior. WCB. Simuoni Diamond hapa. Acha nimtafute kidogo. Huyu hapa. Diamond tu. Hii wapi? Ndio nini sasa hii kutujazia watu hawa? Sio Sudani kweli? Wewe kaka Lukamba eh? Lukawise. Hujaweka mkono kweli hapa? Hujafanya editing? Watu hata Sudani wenyewe wakitaka kampeni zao hawajai kama hivi. Ila bongo. Shida sana eh? Diamond. Baba ulipiga pia Sudani nzima au? Ngoja nimcheki na ndugu yangu mwingine wewe. Yuko Mtwara au hapa hapa? Kweli atakubali kweli siku zote zimkute hapa kweli hapa? Kaka mkubwa. Naona hapo Konde Gang. Yupo. Sasa nafanyaje Junior? Acha nimtafute, dunia ziko kiganjani. Yule. Mama yangu, si bana boy huyu. Hii kama Ghana hii. Sasa kitu anajipanga. Ndio mashambulizi eh? Kaka mkubwa amo. Vipi sikukuu huko Ghana huko? Klabu zao kama bongo eh? Saa sita sita hivi bure. Ulibahatika kufanya show huko? Christmas imeenda vizuri kabisa. Usinisahau bwana mdogo wako Junior. Hata t-shirt tu. Au kakoti kama haka si umekaona eh? Sasa hebu niibie siri kwanza. Tunapanga mashambulizi au? Na huyo huyo Bana Boy tunampenda huyo. Sasa huyo ana nyota huyo. Ukifanya naye kitu kama ile. Naikumbuka eh? Yaani lazima iende. Haya. Hivi bongo kakaangu yupo kweli? Jamaa yetu huyu nani huyu? Alikiba. Waza Kings. Wapo eh? Mimi bongo hata mtu akiniambia wapo mpaka nichungulie, ngoja na ngoja ngoja. Huyu Abdukiba huyu. Namuona ndugu yake lakini mwenyewe simuoni. Ngoja. Sasa najua kwa sachi hawa. Mimi ndo Junior. Hii nini hiyo? Hii sijui wapi. Ngoja. Location Bunju. Bunju Bujumbura. Ni Bujumbura. Ila kushangaa. Yaani Kings awe Bunju alafu watu kama hawa. Au kuna comedy tu wamepunguza. Kaka mkubwa Kings. Sema bongo. Hichi kidada na chazo unaniambiaje? Watu wakuja. Sasa labda inawezekana kipindi wanaweka show mvua, unajua kuna mvua hapa pale. Mara pa. Mzee wangu, baba wa nchi, rais wetu Magu. Oh, yeyote ambaye yuko nchini miezi 7 ndo aingie Bongo. Tunamkosa Diamond. Tunamkosa Diamond. Nani huyu? Kings na Alikiba. Sasa Bongo si nani ana trend hapa? Mpenzi wangu huyu hawezi huyu anajua lakini ana nidhamu. Sasa nikiwa Bongo ana nidhamu, wewe. Hapa namuona chawa, chawa uta trend. Baba Levo. Sasa usije ukaomba rais atangaze kweli ili utrend wewe. Bongo. La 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 la. Sema Junior kama nimetoa muda mwafaka hivi. Sijui watarudi hawa. Mwaka mpya mtakuwa hapa nyumbani eh? Tutakuwa pamoja eh?
Ila Mondi huwezi kunukia Sudani, huwezi kurudia show. Kwa Kiba huko, kwa Kiba sina wasiwasi. Kiba tutakuwa naye. Amo hapo kolabo unatolea huku au unafanya huko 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 Nigeria huko au umehama sasa hivi Ghana eh? Bwana, leo na mengi na story nyingi cha kufanya, acha tusogee sogee sogea na mimi, sogea na mimi kwenye segment hii hapa. Kwenye hili ni tatizo. Trending Kid Junior. Wale walikuwa wanalilia, oh, nizaliwe Ulaya, nizaliwe sijui Ureno, Bongo mngekosa vitu vizuri. Sema da. Hebu ngoja kwanza. Sasa ndo nini? Eh? Yaani unampiga mtu kofi moja anakupiga mawili. Tena ya nguvu. Sema kakangu Diamond, mzee wangu, ugusi wewe. Mimi nakujua moto wako. Kaja oh, ukasema unamchola tu mwenyewe na jopo lako. Mimi nakujua. Ukaisikiliza ngoma yake wiki. Ukaona mtoto mdogo huyo eh? Cho alichokuwa nenda unakijua. Kaka kwako. Unajua wapi umpige, ukaona hii nikija mimi, nikisimama mimi na manyota yangu, naharibu. Ukamcheki ambaye unajua kabisa huyu hapa huyu. Sasa mimi nimeanza kusikiliza muziki muda Junior. Kumuona trending yule jamaa yule. Nani huyu? Chao, trending. Baba Levo. Toka nimfahamu sije kumuona hata ile trending 40 hadi namba 40. Eti narudi na search. Kaka mpita hadi bosi. WCB. Sasa wewe kaka mkubwa hamo na wewe. Kwa kabisa unajua. Sasa unajua kabisa moto ule jamaa yule. Eti hakutaka kuficha ukaja naye. Ukaona ujumbe hautafika. Sasa yaani udai watu kwa Simba zee siku hizi. Yaani hawezi kula. Aenda kuna wacheni, anakula Mikocheni. Kuna Wamasaki watu tumuone kala nini. Sema bongo. Du, nikasikiliza ile ngoma. Huyu mwingine mbona kama namjua huyu si Baba Levo. Akampa nini Diamond? Mpaka kakaa kwenye ngoma. Sikia shusha. Akasema baba, hii inashushwa mizigo. Acha nisikilize vizuri, nikaweka kwenye msabufa wa dingi. Ndio nasikia sasa. Na shusha shusha shusha. Na shusha. Kasikiliza ngoma hii nyimbo ya taifa tunashushwa kabisa. Unajua bongo ni timu zetu za soka. Sasa ngajua baba inashushwa yake inapata Simba. Nikasema siwezi kukubali. Acha nimtafute Harmonize. Nikasikiliza naye ile kwake ile, si ushame. Zaidi ya mara 7. Akakaa hivi nikatumia, kaambia bwana hujamaliza kusikiliza. Katumia kingine. Huyu mtoto wa Bunju. Nani anaitwa huyu? Lava Lava. Na huyo huyo mzee kasa makofi haya yanaelekezwa huku. Ana mzee sema acha nikwambie kitu. Wewe ukisikiliza ile ngoma ya ushamba karibu, kwani pale angesema tu asingetaja jina, angetaja hata Junior, kwamba Junior akila hela lazima azagaze, watu wasingejua. Simba zee. Nani Simba hapa? Diamond. Kimemgusa ngwibie. Alina meno hilo Simba zee. Likila demu lazima linang'aa. Diamond. Manake ukiambiwa tutajie dada zetu waliotoka na Diamond, upate shida. Unashuka tu Wema. Pale Kenya pale yupo, au sio? Unakuja Zari. Achana na wengine wengine sasa wanajitangaza wenyewe, wanatangaza. Sasa kwa kaka kaona umekuja na ushamba eh? Acha ingie kazini, kaitwa Chawa. Diwani huyo, alikuwa diwani huyo. Baba Levo bwana. Huyo alikuwa diwani, sasa anajua. Masuala ya kampeni kapiga sana, anajua nikupige kushoto. Junior akileta hivi namshika tai. Bwana kachagua shimo lenye harufu nzuri. Akaona nikiwa chawa kwa lava lava hapa shida tupu. Kwa chuya waendani kabisa kana hapa hapa kwenye mgodi hapa. Sasa hivi naye Baba Levo yupo trending, unajua hadi watu wa YouTube wameshangaa. Huyu toka lini huyu msanii mpya? Kumbe ana miaka kibao. Mimi sinakusanua mwanangu. Sasa kama hujasikiliza, Mondi ana akili kaona mistari migumu hii, acha nimpe chawa. Ile nafasi ile kama sio yule kusimama. Sasa angepewa nani pale unafikiri? Wengine mheshimu jamaa huyu au nani huyu hapo wangeshindwa kuimba vizuri. Sasa anakwambiaje? Mjomba. Mjomba Nchuma unajua kule Mtwara kule mjomba anaita mjomba wengine. Hapo Nchumali ndo kama jina la kistaa. Sasa nakwambia mjomba Mchumali. Kachinja mang'ombe sio moja, mang'ombe. Hili si tatizo hili. Kiti nani sasa? Akachinja mang'ombe. Eh?
Pale amzidi kwa kiti. Sasa huyo kiti huyo. Hapa Diamond hapa baba hapa. Hapa kweli hapa mimi mwenyewe nimeniacha njia panda. Ila huyu mchumari namjua huyo. Ili tatizo hili. Akaona we. We, baada ya kula mang'ombe alilochinja sasa. Cha ajabu baba. Kazidi ubonge. Kwenye muziki sasa ndio bado sana huyu jamaa huyu Diamond huyu. Yaani kamwambia, oh, ulichinja mang'ombe ulizidi kwa kiti. Si tatizo hili. Sasa kala yale mang'ombe mjomba Nchumali, kazidi ubonge. Sasa kaka mkubwa Diamond, kwani yale mang'ombe yaliyochinjwa kule yalikuwa anatoa baraka? Ndio baraka kuzidi. Hatari sana. Sema una akili bosi Diamond. Kwenye hili ni tatizo, nakupa nyota, nakuongeza. Sema kwani usingemwimba hata moja tu? Yes, kaimba moja. Umepiga tu na Baba Levo. Ujumbe mbona ulifika? Eh? Haikutosha kumfikia eh? Asikilizaji kwani? Yule anasikiliza kwenye gari yake yule. Ah? Ah. Ulimtumia kumbe? Kabla wasiliana. Ka comment chochote. Huo ni ushamba huo. Sema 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 naye pale eh. Ah. Lava lava. Lava lava tulikuwa wote hapo mnapika, mnatuma tuma sokoni wote. Hela anapewa amo, akaita nyanya chungu. Leo ile ukaona umnyoshe naye. Ah. Hapo uliandika au vitu hivi vilishadaliwa eh. Hili ni tatizo hili. Kofi moja alafu mtu anakupiga pa pa pa. Uoni? Tuko Ghana. Sasa tuombe Mungu eh. Sisi tutamwimbisha Kiswahili yule. Hapa kamati ya ufundi lazima tukae hapa. Tamtafuta ndugu yangu amo aniambie, wewe mpiga mtu kofi moja. Yeye anakupiga mawili. Hili ni tatizo hili. Kofi moja tena mtu akikupiga kubwa unampiga na kumrudishia, lakini nikaletwa timu mezani. Kaletwa hapa Baba Levo, hapa kaekwa Lava. Labda sasa nyinyi ndio mnajibu. Mimi nakakaa tu hapa. Nafikiri kuingia training kwa Baba Levo saizi Baba Levo ashikiki mjini. Kama mtamu. Uchao unalipa lakini angalia sehemu ya kuegemea, ukiegemea sehemu nzima. Unaweza usipate hata heshima. Haki ya Mungu wala isema mjini. Ah, mjini patamu bwana. Yaani Junior nimekaa zangu mbele huko. Kila nikikuwa Bongo siku na kipindi network hakuna, labda tunatumia kule kwetu kule ilikuwepo kule. Lakini msachi mwanangu hamo. Mbona pale kia account chake sielewi. Ndio nikampigia mjomba niambia bwana huku tunatumia VPN. Sasa nikataka kumwagizia na mimi anitumie kumbe VPN kimtandao fulani hivi eh. Sema tuache masiara. Tuache masiara. Bongo. Yaani unaimba moja, mwenzako anakuja kupiga mbili. Wewe umemsifia shangazi, huyu anakuja anamkandia. Wewe unasema kama tarabu eh? Tarabu ya Bongo Flava. Wewe usitaki kunigombanisha eh. Tarabu uliona wapi wewe? Yule kampiga mwenzake moja. Wale nao wamekaa, wamena wasiwasi. Timu ile. Wakamwambia sasa baba, huyu mtoto mdogo huyu kweli amekutaja alafu kamchukua mtu kafanana naye kwenye video. Tuachie sisi kazi. Baba naye kalala kule kona, nikiwaachia hawa wataingia kwenye matatizo sababu hawa mudu huyu. Acha nikae mwenyewe. Yaani katupia tu sauti ile. Nataka chinja mang'ombe sijui nini. Ngoma hii hapa mjini. Na washusha shusha shusha na washusha. Watu ujumbe ujaja sasa bado sasa. Bado sasa. Baba bana boy dua zako. Unajua Ghana na Bongo hatujaja tu kula Christmas. Sasa wewe lete mambo yako ya ugana ugana alafu tuje huku tusionekane. Unajua Bongo eh. Sema sasa. Eh? Wewe kwa nini unaulizia ulizia show ya King Music? Unataka nini? Nishakwambia kipindi dakika ile show kulikuwa na mvua. Unataka kwenda wapi sasa? Ah, hili ni tatizo likuulizia habari ambazo hazipo. Hapa mimi nazungumzia mambo yangu. Hizi ndio timu ambazo nilizimiss. Sasa mkubwa Diamond Sudani unakubalika. Hiyo show ya kibale hiyo. Hamna mkono mkono hapo. Maana ukigugu hapo unasikia oh Diamond is viewers nini sasa mimi lakini kama au viewers wanakuwa sio jamani, sio wanakuwa hapo. Mpaka leo chombo iko pale pale. Ni Nigeria wanatujua. South mao, yani ukifika South ukisema mbongo tu kwenye mahakama zao unapewa na rufaa hapo hapo. Majaji hataki kuzunguka, wanamfunga mbongo, unamfunga. Sasa ndio jiulize, Sudani ile naona watu wanaposti vya Sudani vya Diamond, wengine wanafukua fukua vya Harmonize aliendaga uwanja ule ule. Akatoa na kama moja hivi eh. Sema Sudani anaonekana anapenda muziki. Wewe Burundi unataka kupata Burundi hawapendi muziki. Burundi nao wafanye birthday. Ah, msinigombanishe na Kings mimi. Wewe. Mimi ndo trending kid. Nataka kunitafuta eh. Ah. Basi hapa hapa Kaskazini Mix hapa.
Nivimbe kwanza. Nilikwambia kwamba hii nyota hii ya Junior huwezi kuipata kirahisi rahisi. Sasa mimi nivimbe hapa, lakini siwezi kuvimba bila kumpigia star yote Bongo hapa. Sasa nimpigie nani hapa? Nani anaongoza ongoza hapa kitoa kitu imo kitu kitu. Yaani ukiongea na mtu ambaye yuko nyuma nyuma, ustaa wako unakuwa unapotea naye. Sasa Junior, acha nimvutie simu. Kiongozi WCB. Diamond. Ngoja nimpigie kwanza leo. Maana Junior mimi mnabonga na mastaa, tu ndio maana kupewa hii nyota. Nicheki kwanza Diamond. Nimemsave Diamond, nimemsave Simba. Diamond Platnumz. Acha nimpigie sasa.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered.
Piga simu zaidi ya dakika 2. Diamond upokei simu. Huko Sudani huko ndio wanawasiliana kwa VPN huko. Sasa Junior leo nimefeli. Kina feli je kizembe au VPN yangu ya Bongo? Diamond Simba. Au utakuwa kwenye vikao ni nini ungekuwa Bongo eh? Kuna mtu lazima angepokea, ungesikia oh bosi yuko busy, mpigie jioni sasa. VPN yangu nayo matatizo eh. Nachagua Bongo tu. Mimi ninapojua hapa leo trending kid nitazungumzia huko kwenye mitandao huko. Ajua na Diamond, ajua na Simba sasa. Diamond yani ukitua tu Bongo. Nataka niwaonyeshe hapa hapa on air kwamba yeye na mimi mbona tunaweza tukaongozana safari moja tu alafu tukafanya chochote, lakini inakuwa na mambo mengi. Unajua bwana, ukishakuwa trending kid una mavitu kibao unaletewa mezani na kuungana na Diamond huko, acha tu aende. Sasa Simba najua unanisikia eh? Ukitua tu nitafute. Wewe ni bipu. Takupigia hapa hapa Bongo alafu niwaambie hapa kwamba mimi Simba kwangu mshikaji tu. VPN umenifelisha sana. Au sija download. Ngoja niangalie ikikataa Bongo. Najua hii itakuwa imefeli. Bongo sawa. Bongo bwana tunaposeviana. Wao wananisave trending kid, sijui Junior, na mimi ukinipa jina langu na save ninavyojua huyu. Huyu msevu wenu mkali. Hii time ya kuzungumza bwana, baada ya kuona Diamond alipokelea sasa acha niambie Bongo. Wenu mkali, acha nimpigie huyu jamaa. Kwanza sijaongea muda. Sijaongea muda aisee. Oya mkali wenu.
Poa.
Kakako hapa Trending Kid Junior.
Poa.
On air hapa navimba ndugu yako, navimba ndugu yako. Wewe nimekutafuta hapa nikaona hapa mtu wa kupiga naye story kwanza Bongo hapa ni wenu mkali, mkali wenu kaona. Tunaweza tukafanya jambo ndugu yako. Bwana ndugu yangu sasa hivi bwana. Ukiangalia watu wa afya afya madaktari wanatushauri sana kufanya fanya mazoezi, lakini sasa una vijana wanafutuka sana sasa hivi. Sasa ndio kupata hela. Unaonaje yani mkali wenu kuhusiana na vijana kushika hela kidogo tu? Yani ukishika hela kidogo tu. Au wewe unaonaje hii? Yaani kwako ipoje ipoje hii?
Kila ndugu yangu, wakipigwa na mtu mwembamba duniani, kila mtu mnene, maisha ni magumu. Sio mtu akiwa na maisha mazuri kidogo lazima aachie mwili upate nafasi.
Sasa mkali wenu unaponiambia hamna mtu mwembamba, hapo unakuwa unanifelisha. Yaani wewe kwako unaona safi kabisa kushika hela alafu eh? Mimi sikatai kwamba duniani hakuna mtu mwembamba, sema maisha magumu, lakini mbona wapo wenye maisha magumu alafu wanakuwa mabigi eh?
Sio kinenepa akipata hela. Yaani inawezekana mtu mwembamba mwanangu kama Morapa alafu tena au kama kitu hapo una hela. Ukinenepa tatizo ni uongo. Yaani hela haiongopi sana. Kwa sababu ukiangalia walifanikiwa asilimia kubwa ambao wametoka katika maisha magumu, ukiangalia background zao walikuwa wembamba, lakini baada ya kupata hela wamekuwa wanene, kwa sababu kiukweli kabisa uhalisia wa mwanadamu, hakuna mwanadamu mwembamba. Kila mwanadamu ni mnene, ila tu ugumu wa maisha unasababisha tuwe wembamba. Sio hela ikipatikana lazima unenepe kidogo na kwenda gym. Yaani ndio ukweli ambao upingiki. Hata wenyewe hapo uko mwembamba kwa sababu una maisha magumu. Unakuwa na maisha mazuri bado mnene tena bonge kabisa.
Kwa mnene yani kunenepa maisha safi. Sasa ndio unanipa mfano hadi mimi kwamba na mimi ningekuwa na maisha mazuri ningekuwa mnene.
Wewe mkali wenu wewe, kuna kitu unanitafuta eh? Sasa ngoja nikwambie, mimi hela ninayo. Sema sasa kunenepa. Kwani kunenepa ndo hela mwanangu? Ah, sema sawa mwanangu, kama ndio hivyo wenye maisha magumu ndio tunakuwa wembamba. Basi hata wewe mwenyewe una maisha magumu. Sema sio kesi mwanangu. Ah ah. Alafu unaona kuna Harmonize sasa hivi naye afya inakaa vizuri, Diamond Platnumz. Lakini unasikizaga kidogo, unaona muziki sasa hivi wa bongo bana, umekuwa huyu anaimba hichi, huyu anajibu hichi, umekuwa kama tarabu. Wewe vipi leo unasikizaga au unaonaje baadaye huko?
Mimi nasema waimbe tu taarabu, Diamond aimbe taarabu, Harmonize aimbe taarabu. Turudishe taarabu baada ya muziki kuifika.
Ah ah, yaani Diamond na Harmonize waimbe tarabu. Inalipa kweli?
Taarabu ndo muziki wetu, muziki wa kwamba sasa kwa Kiswahili taarabu kipiga sawa. Inaweza kufika wakati kusikia Diamond kama kuacha Bongo Flava kwa taarabu yote inawezekana. Taarabu si kitu kizuri wa.
Ah, sasa hiyo mbona safi unavyonijibu, mbona safi yaani unaona kawaida kawaida tu ni Diamond kweli aimbe tarabu na Harmonize kweli? Ndio japo kawaida lakini ah ah. Hii kwa upande wako hiyo, usije ukanigombanisha kabisa mkali wetu, sawa? So kukumisi kukupigia simu unitengenezee mazingira magumu hapa. Mimi nionekane trending kid oh. Ah ah. Ah. Kwa hiyo Harmonize na Diamond kuimba tarabu fresh tu. Ah, mkali wetu mwanangu. Ah, alafu unajua bwana mimi na maswali ya kujiuliza lakini bora tu nikuulize wewe maana hapa sitaki tena kumpigia mtu mwingine. Unajua bwana ukiwa kwenye mahusiano na mtu hivi alafu ni baada ya ukaenda kijiweni hivi ukawa unasimulia kwamba fulani nini ishapita safi nini. Kwa upande wako wewe mkali wetu unaona iko fresh eh?
Sometimes mwanamke anaboa, yaani mwanamke analinga sana, mtongoza mwanamke unampenda kweli anazingua. So ukimpata unatembea naye unamtangaza tu. Analinga sana. Sasa kama mimi nampenda mtu kama ROSA REE, alafu pia nikimtafuta anazingua. Nikimpata kwani nisimtangaze?
Hata kama anakusumbua, hata kama akakusumbua mwaka ndio umempata, kwa ndio umtangaze wewe. Nani ROSA REE? Kwa hiyo unamtaka ROSA REE yani mkali wetu. ROSA REE mwanangu atakuelewa kweli. Kwa ukimpata naye ROSA REE hapo unaenda kufanya nini? Unamtangaza naye. Ah, mkali wetu mwanangu wewe. Sema kuna hata ROSA REE, alafu huko kipindi cha nyuma huko mjini hapa si alisikia kama unatoka na nani? Si ndugu yako nitoke.
Mimi sijawahi kuwa na mahusiano yoyote, tangu nizaliwe sijawahi kuwa na mahusiano ya mapenzi na mtu yoyote. Hicho kitu ambacho tuongea kitu chini. Sijawahi kuwa na mahusiano tangu nizaliwe na hapa.
Hujai kuwa kwenye mahusiano eh? Mpaka sasa hivi. Ah, mkali wenu unanidanganya hadi mimi trending kid. Nikikukamata. Unadanganya on air. Kweli unadanganya on air mimi na nyota yangu wewe unanidanganya. Hata kama mwanamke akuzigue vipi, yaani ndio kabisa umempata unamposti kweli mkali wenu kweli. Sasa umeongea kabisa hivi ROSA REE ninavyomjua huyu. Atakukubali kweli. Basi sema ndugu yangu mkali wenu umesema upo kwenye mahusiano eh? Mkali wenu unanikatia simu? Eh? Mkali wenu unanikatia simu mimi? Mimi? Kabisa unanikatia simu? Ngoja. Ngoja, wewe umenikatia simu? Ngoja sasa. Bongo. Bongo kuna joto balaa. Bongo kuna joto usisikie. Na hili joto ndio linasababisha watu wanavurugwa. Ukimgusa huyu, ah! Ukimgusa huyu, ah! Bora huyu. Akasema nimguse yule. Ai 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 ai. Nasema ngoja nimcheck Diamond. Lakini kaa ngumu kidogo kuwasiliana naye. Nikasema ah, sio tatizo. Si atarudi. Nikasema pia ngoja nipite pite kwa washikaji zangu huku wakina Harmonize nani kaona hawapo Bongo nao. Wako huko na ndugu yetu Bana Boy. Akasema ngoja niingie kwa jirani nako kwa ndugu yangu Ali Saleh Kiba Kings. Wa Music King mwenyewe anajiitaga. Akasema ngoja nimwangalie Tabata gari yako hayupo. Haya ripoti na yuko Bunju. Bunju tena Bunju. Bujumbura. Piga piga naye na mara piga hapatikani. Mbona hata Diamond imeita. Lakini Diamond atakuwa yuko salama. Bongo joto sana. Naona kaona hili ni tatizo. Ni tatizo sana vijana wamevurugwa. Lakini imani yangu inaniambia wako fresh. Wewe Diamond uko vizuri, Harmonize uko fresh. Bongo sasa hivi ukifanya kitu tu wamekusanua. Sasa hivi hamna kukutumia message eti oh umeniboa. Ah, naingia studio. Budada deki bongo la mkwaju. Na linaingia trending mzee kama trending kid. Bongo kweli joto.
Nikaona mimi kwa nini haya mambo siyachukue hadi kaeka kwenye hili ni tatizo, alafu tukaishi nayo. Sasa hapa hata ambaye unanitazama unanisikiliza, ningekukosea Trending Kid hapa ningekuzingua. Wewe nchane kwenye hili ni tatizo, hapa tunachanana. Wewe nchane tunapata hata kama kakoti kangu kajakaa sawa fresh. I hope hapa kitu tulienjoy na tumeelewa kidogo eh? Sahau mwanzo tu. Lakini tukamama huko tukaja on air. Hapa sasa hapa ndo ninapowavimbia. Yaani hapa kama yeye ndo Diamond. Hapa ndo nakuvimbia. Yaani chochote nitachokuuliza labda nikatie simu kama alivyofanya leo. Mkali wenu eti oh, siko kwenye mahusiano. Wewe anamuona Trending Kid mtoto. Kumbe ujumbe ulikuwa unaupeleka wewe kwa ROSA REE. Utamuweza huyu mwenzako hip hop huyu. Au nikupenyezee eh? Dada ROSA REE, niangalia leo, nisikilize. Eti huyu yuko single mkali wenu. Anakupenda lakini umesikia ile ya nyuma. Kama unamkubali kumbuka, wewe jamaa kutafuta muda mrefu. Lakini tuko single kweli. Nasikia wewe mkali wenu siri zako tunazo eh. Ungekuwa single sasa hivi ungekuwa level fulani hivi. Haya, endelea kukaza buti kumfukuzia ROSA REE. Ndio maana kumbe unaanza kujenga urafiki na weusi. Kweli mkali wenu, karibu sana on air mzee. Umenikatia simu na usingekata. Usingekata. Kabisa unamkatia Trending Kid. Kweli on air bwana hapa. Na kakiti haka ndio sehemu ya kuvimba. Sasa acha nisiwe mwongeaji sana. Tulikuwa na hili tatizo, tukaenjoy basi tukagusa. Na ushahidi tosha. Huyu kafanya hiki Sudan, huyu Bunju Bujumbura, huyu yuko Ghana, wale kwa Bongo hawa hatujapita nao. Kwenye on air mzee comedy akwambia kumposti tu mtu alomsumbua miaka 3 kumposti kwake safi. Hapa anakwambia eti Diamond Alikiba na Harmonize kuimba tarabu Bongo safi yani kwake. Haya, ngoja warudi sasa kutane na hivi mezani, lakini nina imani tumeelewana vizuri sasa. Cha kukushauri tu, wewe dropisha comment yako kwenye mitandao yetu ya kijamii na endelea kusubscribe mitandao yetu ya kijamii. Ukitaka kuwa rafiki wa mimi, yani leo uwe na urafiki na mimi Trending Kid Junior. Wewe una share tu mavitu yangu, unajua usiharibike peke yako. Yaani hivi vitu dambu dambu hivi usile mwenyewe. Wewe unaona wapi on air mtu anavimba, koti lina nyota, alafu smart. Alafu kwenye hili ni tatizo hili, watu wanapita huku, tunaenda huku, ni ana madhumuni tu tukulishe chakula bora. Uichukua hiyo. Bongo kweli joto. Unajua sasa hivi naanza kuvurugwa. Ni Bunju, kumbe ni Bujumbura. Hii kweli joto hii. Sema fresh.